Naitwa Mike Okumu, natoka huko side ya Siaya, pahali yenye naitwa Asembo Rarieda. Sasa nataka kuongea kuhusu hii governor anaitwa Orengo. Orengo, hii maneno yako ya kukosa venye unasema na this time hakuna ati mukienda kwa ballot munikumbuke nasaidia baba juu. Baba alienda sasa tunataka kuona next ukisema unasaidia nani next. Oburu naye hakuna, hutasaidia Oburu. Hiyo naye tumejua. Na kitu yenye nasema governor wa 2027 mtu yenye anaitwa Gumbo. Gumbo, maendeleo yako tuliona ukiwa MP. Tuliona maendeleo yako ulifanya. Ukafanya kazi nzuri. Mimi nilikuwa mayatima. Ukaleta uniform, ukagawa uniform tukiwa ukajenga Lazarus gorofa, ukatengeneza barabara kutoka Asembo mpaka Uyoma ndani. That's why tunasema watu kama Asembo 2027 wewe ndio governor wa Siaya County. Na washaanza kukuzoea mapema sauti yako. Na wewe tu peke yake wewe ndio tunaona kusaidia Siaya County. Siaya mzima wewe ndio unaweza tusaidia. Na mimi venye nilisikia unasimama, mimi I support you 100%. Na nitakusupport na watu wangu wote. Mimi kama member wa bunge la wananchi, former chairman, na nasema this time round nakuja kama CS wa bunge la wananchi hapa Jeevanjee. Mimi ni CS mwenye atakuwa CS Jeevanjee wa energy, because I'm an engineer. Mambo za energy naweza jua vizuri sana. Tunakuomba governor wa 2027 Gumbo, tufanyie kazi mzuri. Nilikuona ukiwa MP, nikiwa mtoto mdogo ukifanya kazi. Unakuja unatufanyia kazi mzuri, unasaidia wajane hapo. Ulifanya kazi wewe na Rafael Tuju, mkafanya kazi mzuri. Nikitaka kuongea kuhusu kitu ingine next, narudi hapa Nairobi. Nairobi hapa tunasema SakajaMustGo home. Sakaja haezi kuwa mambo za TikTok. Sakaja nakutaka na mimi mwenyewe na hata video zako na zote na hutaki kusikia. Ukitaka vizuri fanya kazi. Mimi naona Babu Owino hapo Embakasi. Babu Owino anatengeneza mabarabara. Kila kitu anafanya, anafanya kazi mzuri. Na huyu Babu Owino ndio tunaona atachukua kingpin pia ya Jaluo. Babu Owino hata kama watu wanakupinga namna gani, hata waseme nini, tunaenda uchaguzi ya chama. Wakuchague kwanza wa deliver hii chama mapema kwako. Because wewe ndio kiongozi ya hii chama. Wewe ndio utarithi hii chama. Wewe ndio unabaki kama Raila. Vitu gani yenye umejua yenye Raila alikuambia, baba alikuambia, yenye hao watu hajui? Oburu hakuna, hatuwezi kuwa tunachukua mtu yenye ako na 80 something years tunaweka kwa kiti. Hata sisi watu wa kina Odinga tumechoka. Punda amechoka. Hakunanga jamii ingine tupe hii kingpin pia run. Tumechoka. Ikifika Siaya huko munafinya sisi. Hakuna kazi yenye inafanyika Siaya. Kuanzia MCA. Mimi mwenyewe niliongea na MCA wangu. Hakuna ye mwenyewe kazi yenye anafanya. Hadi nikamshtua naenda kusimama. Nikarudi, akarudi akaongea na mimi. Na mimi hiyo nilikataa. That's why tunasema watu kina Odinga munyamanze. Sisi wananchi wa Siaya Tuchague leader mzuri. That's why hata tunasema Babu Owino hapa ametosha, Nairobi ametosha, na huyo ndiye atakuwa kingpin yetu kama Jaluo, na atakuwa kingpin ya Kenya mzima. Bila Babu ni tabu, na hata wewe Oburu umejua bila Babu ni tabu. Bila Babu hata wewe you cannot succeed in this siasa. We kazi yako ukitaka mtu akitaka kuenda siahame, hadi unataka kufukuza hadi Sifuna. Nashindwa sana na watu, nashindwa. Sijui tunapiga siasa gani, sijui. Mwingine hapa huu mwenye mna support anasema anapeleka watu Singapore. Singapore anapeleka watu Singapore. Yeye naye alisikia wapi Kenya ikafika Singapore? That's why tunasema ODM ingefaa ibaki chama ya opposition, si chama yenye na support serikali. Na mkitaka kugawa ODM ama mkitaka kudestroy ODM, we are going to help you to destroy ODM. Kudestroy ODM ni kitu kama 30 minutes. Umemaliza ODM.
Na njoro maratathi make mataraurwo hau igũrũ ĩni ũmũthĩ.
Na sijui tutaenda wapi. Tuache kukua cheap kwa serikali. Tunakuwa cheap. Tunakuwa cheap kama tissue. Tunachua cheap kama condom. What's wrong with these people? Hata kitu yenye inanishinda na Jaluo. Jaluo ni kuregea regea tu hivi hivi. Hata Wakamba sahi wako juu sahi kutuliko hata. Sahi nasemekananga hapa bunge, Wajaluo wakikaa chini waezi elewana. Waezi elewana. Wana sasa mbona tunakuwa cheap? Hata si tukae tuko expensive. Mbona tukue cheap kama tissue? Mbona tukue cheap kama hizi vitu zingine kama sweets hizi? That's why tunasema Babu Owino, toa makucha, toka nje, toa makucha. Mimi mwenyewe kama former chairman, mimi ndio nilitangaza hapa Babu Owino anataka governor ya Nairobi. Mimi mwenyewe ndio nikaenda nikakaa chini mimi kama Mike nikakaa chini nikaongea na watu hapa, nikawaambia Babu Owino anaenda kuchukua governor wa Nairobi. Kama watu wanakukataza, Babu Owino bado ni mdogo. Mtoto kama ametosha, mama yake anamwambianga, kijana wangu enda uoe. Na kijana akioa amejua atalisha mke wake aje. Sasa mi nasema Babu Owino PhD 0047 chukua hapa Nairobi. After that achia Sifuna 2032, enda kwa utafute. After hiyo utafute President Republic of Kenya. And then hii chama ya ODM mwenyewe sasa tabaki kama Babu Owino. Juu Babu Owino ndio tunaona ataweka watu pamoja. Babu Owino hana kabila. Babu Owino ni mtu yenye amekomaa. Musiseme Babu Owino hajakomaa. Sisi wananchi tumekasirika sana. Oburu tumekasirika kusikia ODM anaenda kutafuta chama ingine. Tumekasirika zaidi. Na haitakuwa hivyo. Tumekasirika sana. Sisi kama wanamemba, sisi kama viongozi tumekasirika zaidi. Nikimaliza, nataka kuongea kuhusu MCA wangu wa nyumbani. MCA wa nyumbani, nataka nikwambie the reality thing. Hautapata, uendi kupata hiyo senator yenye unataka. Kama kufanya kazi ndio imekuweza, utafanya kazi aje ya senator upati? Tafuta chama ingine, tafuta kiti ingine, uende urun kwa hiyo kiti upate.
Lakini Siaya kama Asembo tu peke yake ndiye imekuweza, hii hatutakubali. Asanteni sana. Naitwa Mike, mimi ni engineer. I deal with the electric fence, sliding gates, cameras and then wiring. My company is Netcall Engineering Limited. Namba yangu 0701 0153 59 70. Netcall Engineering Limited. Asante.